Nairobi.
All right, to an interesting story here. A Kakamega family's 17-year agony searching for their lost kid has come to an end after they found the man alive and in one piece. Now, Boniface Munyeshi is said to have disappeared in 2008 while in search of greener pastures. He was later found in Chuka town, Tharaka Nithi County, after near two-decade search. Munyeshi left behind a wife and three children, but the wife remarried and bore another child with a new man. Now, her husband's return has now forced the wife to send away her lover in line with the traditions. A cleansing ceremony awaits the man, as our reporter Alan Ochanda now explains.
Family members and relatives of 40-year-old Boniface Muyeshi break into dance and celebrations after his return. He was gone for 17 years. The man of the moment donning flowers around his neck and carried shoulder high as men, women and children alike showcase their dancing prowess. Thereafter, they shared a meal.
Wakati ndugu yangu akitoka hapa ndio alikuwa amefikisha katika 20s tu, ndio alikuwa ameoa. Ameacha, alikuwa na watoto watatu. Mtoto wa mwisho alikuwa sasa ndio ako na miezi miwili tu ndugu yangu akitoweka. Sasa yeye akirudi, msichana alimaliza shule, kijana amemaliza shule, na watatu mwenye aliacha akiwa na miezi miwili ndio kwa form 2 sasa hii anaendelea na shule.
Muyeshi, who has problems with his speech, is said to have ended up in the streets of Chuka town in Tharaka Nithi County, leaving behind a young family, a wife and three children. As years passed, hopes of ever tracing him diminished.
Sio rahisi.
His wife found solace in another man of Rwandan origin, and together they have a 4-year-old daughter.
Enyewe nilipata mtu. Huyo mtu hakukuwa Mkenya. Huyo mtu alikuwa Mrwanda. Huyo mtu alikuwa ananisaidia kwa maisha yangu. Hata watoto anapeleka school fees shule, alikuwa anaitwa John.
The return of her husband and father of her three children has forced her to make a difficult decision.
Si kumficha, nilikaa na yeye polepole na nikamwambia si kwa ubaya, si kufukuzi, lakini mwenye boma amefanya nini? Amerudi. Lazima tutampatia heshima sababu hii ni boma yake. Kweli yenyewe alisikia, lakini si kumfukuza mbio mbio aende. Nikamwambia kaa kidogo, kama baada siku mbili tatu kurudi, nitakwambia anza tu kujipanga mapema. Kweli yenyewe huyo kijana alisikia, akajipanga, akatafuta nyumba yake. Sasa amekaa kwa nyumba yake, na nikamwambia kweli yenyewe tumezaa na wewe mtoto. Na huyu mtoto sidhani huyu mzee wangu atafanya nini? Atasomesha huyu mtoto. Mwenyewe ujikakamue na mtoto wako.
The elders here say their prodigal son must be cleansed twice. First, to clean him before setting foot in the home. Second, to clean him before sleeping in a house his wife shared with another man.
Tunatakana tena tufanye utamaduni ya pili ambayo inaweza kumruhusu akaingia kwa ile nyumba ambayo ameipata ambayo imejengwa kama yeye hayuko.
Tunataka tumtembeze kwa makaburi ya babake, ya mamake, tumuonyeshe kaburi ya mamako ndio hii, ya babako ndio hii, ya mamako mdogo ndio hii. Ni mengi sana, makaburi nyingi sana, huyo kijana chaonekana.
Alan Ochanda, KTN News.
Uh,